Na kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini juu ya sheria mbalimbali na kanuni tulizonazo za uendeshaji wa sekta. Kanuni ya kwanza ilikuwa ni kanuni ya masoko ya madini hapa nchini. Waheshimiwa wabunge walitamani kujua mfumo wa uendeshaji wa masoko haya, gharama za uendeshaji wa masoko haya, huduma na miundombinu ya masoko, nani anagharamia, ulinzi na kadhalika. Tumefafanua kwamba masoko yenyewe yalivyo yametengenezwa chini ya kanuni yetu ni kwamba ofisi ya mkuu wa mkoa kupitia rasi inatafuta jengo kwa ajili ya soko, na Wizara ya Madini kazi yake ni kulitamka lile eneo kama eneo la masoko. Na gharama zote za uendeshaji wa masoko kuna kamati maalum inayosimamia masoko hayo kama yalivyo masoko mengine kwa ajili ya kujiendesha. Tulikuwa na hoja nyingine ya masuala ya Mererani Controlled Area ambayo tumeeleza Mererani Controlled Area inatawaliwa na kanuni ya eneo tengefu la Mererani ambayo ina kamati yake iko chini ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya wa Simanjiro na wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama pamoja na vyombo vyote vya ulinzi na usalama ndio vinavyosimamia Mererani pale. Kanuni nyingine ilikuwa ni kanuni ya TEITI ambayo ni uwekaji wazi mikataba mbalimbali ya madini. Tunafurahi kusema kwamba kama nchi tumepiga hatua kubwa. Tulikuwa na vipengele 18 ambavyo tulikuwa tujakidhi, sasa vimebaki 7 ambavyo pia vinakinzana na sheria zetu. Kwa hiyo bado tunafanyia kazi pamoja na wenzetu wa ATI kuona kwamba haya mambo yanakwenda vizuri, lakini kuona kwamba kuna mambo ambayo kwa nature ya kwetu yanaweza yakafanyika, lakini kwa nature ya wengine yanaweza sifanyike. Kwa hiyo bado tunashughulika naye. Tumekuwa pia na kanuni ya biashara ya almasi ambayo na yenyewe tumeiwasilisha, ambayo uwanda wake mkubwa ni uchimbaji wenyewe, uongezaji thamani wa almasi na biashara yake ya almasi kwenye masoko ya kimataifa. Ndizo kanuni ambazo tulikuwa tukizishughulikia leo. Tunafurahi kwamba waheshimiwa wabunge wameuliza maswali ya kutosha, na imani yetu ni kwamba tutaendelea kutoa semina kwenye maeneo mbalimbali ambako tunahitaji tuwe na uelewa pamoja na kamati ili tuweze kusukuma sekta hii iende mbele. Jambo la msingi ni kwamba sekta ya madini ili iweze kufanyika kunahitajika utulivu wa sekta yenyewe na biashara yenyewe. Hauwezi kufanya sekta ya madini ikakua kama unatumia nguvu sana kwenye kuisimamia. Ni lazima maoni ya wadau yachukue yafanyie kazi, na mahali ambako hawakuelewi wafafanulie, na mwisho wa siku mkubaliane kwa pamoja kwenda mbele. Tunafurahi kwamba kamati yetu ya madini ya nishati na madini ambayo kwa kweli Mheshimiwa Kitandula anaiongoza vizuri sana na Mheshimiwa Spika, tunaamini tutaendelea kuipa ushirikiano. Wamezungumza wangetamani kwenda kutembelea mradi wa Buzwagi ambao utafungwa muda si mrefu. Tukipata maelekezo kutoka ofisi ya Spika, kama serikali hatuna matatizo, na imani yetu ni kwamba yote walioyazungumza tutayafanyia kazi.
Mheshimiwa Waziri, kulikuwa kuna vile viwanda, uanzishaji wa viwanda vile vya kusafisha dhahabu. Vipi maendeleo yake na viwanda vingapi vinavyosafisha sasa dhahabu hapa nchini?
Sasa tuna viwanda vitatu, refineries tatu ambazo zimekamilika. Refinery ya kwanza iko Dodoma, ni ndogo, lakini refinery kubwa mbili, moja iko Geita na nyingine inaitwa ya Mwanza Precious Metals iko Mwanza, ambayo imekamilika. Na bahati nzuri Mwanza Precious Metal ni ubia kati ya kampuni ya nje na kampuni ya ndani, na imeshakamilika, na nadhani ndani ya mwezi huu wa 4 taratibu zote zitakamilika za kufungua kile kiwanda, na majaribio ya mwanzo yameshafanyika, tumepata matokeo mazuri sana. Baada ya muda mtaona sasa tunaanza kusafisha dhahabu zetu zenye muhuri wa Tanzania kwa ajili ya kupeleka kwenye soko la nje zenye purity ya asilimia 999.999. Kiwanda cha Mwanza kina uwezo wa kusafisha kilo 480 kwa siku, na kiwanda cha Geita kina uwezo wa kusafisha nusu tani kwa siku. Kiwanda cha hapa kina uwezo wa kusafisha kilo 50 kwa siku. Kwa hiyo ni viwanda ambavyo kwa kweli feedstock tulionayo inaweza kusafishwa yote. Manufaa ni kwamba sasa badala ya kuwa Tanzania ni chanzo cha malighafi kwa ajili ya viwanda vyetu, na sisi tutawapelekea wenzetu nje ya nchi bidhaa ambayo imeshasafishwa tayari kuliko kuwapelekea malighafi kwa ajili ya viwanda vyao. Lakini hata bei yenyewe ya dhahabu itapanda kwa sababu itakuwa purified na inauzwa kwa bei ya mwisho kabisa. Lakini la tatu, ajira zitatokea hapa ndani. Kiwanda cha Mwanza kwa mfano kinakusudiwa kuwa na ajira zaidi ya 100 kwa awamu ya mwanzo. Lakini vile vile teknolojia ya usafishaji dhahabu haikuwepo toka tumepata uhuru, itakuwa hapa ndani. Zamani tulikuwa tunachukua madini tunapeleka Dubai, tunapeleka Swaziland kwa ajili ya usafishaji. Sasa tutasafisha wenyewe. Kwa manufaa ni makubwa sana baada ya viwanda hivi kutokea.
Huu ni utaratibu wa kawaida wa Kujenga uwezo wa kamati zetu hizi. Unajua kamati hizi za kisekta ndio zinafanya kazi kwa niaba ya bunge zima kusimamia sekta ambazo wapo. Kwa hiyo kuzipa uelewa kamati hizi, kuzijengea uwezo inakuwa ni jambo zuri sana ambalo linazisaidia kamati hizi kusimamia vizuri sekta zinazoziongoza, kusimamia vizuri serikali. Kwa hiyo kimsingi leo tulikuwa na semina ambayo ilikuwa na lengo la kujenga uwezo kwenye maeneo kadhaa, kuijengea kamati uwezo kwenye maeneo kadhaa. Kwanza ni kujua sheria zinazoigusa sekta yetu, kuangalia yale marekebisho ya sheria yaliyofanyika na jinsi ambavyo sekta inaongozwa kwa sasa. Lakini vile vile ilikuwa ni kuangalia vile vile kanuni zilizopo zinakidhi mahitaji ya kuisimamia sekta tulionayo, na kama kuna mapungufu ni maeneo gani basi yaweze kufanyiwa kazi ili sekta tuweze kuisimamia vizuri. Kwa hiyo kimsingi tumepitishwa kwenye sheria ya madini, lakini vile vile kwenye kanuni za uendeshaji wa masoko, tumepitishwa kwenye kanuni za taasisi ile ya TEIT na maeneo mengine. Na kimsingi tumeridhishwa kwamba kwa kiasi kikubwa kanuni hizi zinakidhi mahitaji. Yapo marekebisho madogo madogo yanayohitajika, lakini hayawezi kuathiri utendaji na usimamiaji wa sekta husika ya madini. Yeah.
Sawa. Mimi kwa majina naitwa Idi Kassim Idi, ni mbunge wa jimbo la Msalala, lakini pia ni mjumbe wa kamati hii. Kimsingi mimi kama mbunge kijana na kama mwanakamati nimefaidika juu ya uwepo wa semina hii, na niombe iendelee, semina kama hizi iendelee kuwepo kwa sababu zinatujenga na kutupa uelewa pamoja ili kuweza kuisimamia sekta vizuri. Kimsingi yale ambayo tumeyajadili leo, unaona kabisa ni mambo mengi ambayo yanafanyika katika maeneo yetu, na sisi kama mimi kama mjumbe lakini kama mbunge mwakilishi wa wananchi, basi ni vyema tunaporudi kule kwenda kusimamia vizuri na kuelekeza wananchi wetu kwa uelewa pamoja juu ya sekta hii ya madini. Lakini pia kusimama kama mtetezi au ni mtu ambaye anaweza akaelezea vizuri sekta hii na sheria hizi za madini ambazo zinawapa changamoto nyingi katika baadhi ya maeneo yetu kule vijijini.
Je, unasumbuliwa na changamoto za upumuaji kama homa ya mapafu au nimonia, kikohozi na mafua makali, maambukizi ya virusi kwenye mfumo wa hewa au damu kuganda? Basi habari njema ni kwamba Bei Caro Clinic wanakuletea dawa asili na kinga ya Bei Caro yenye mchanganyiko wa mimea asilia iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza la Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052, inayosaidia kukinga na kutibu homa ya mapafu, kuyeyusha na kuzuia damu kuganda, kikohozi na mafua makali. Bei Caro inapatikana kwenye maduka ya dawa Tanzania nzima na Dar es Salaam fika The Pharmacy na Kiete Pharmacy, JD Pharmacy, Premium Care na Oysterbay Pharmacy, au tupigie kupitia 0742 777 775 au 0710 777 339.